Hawa wataka kumuoa mwanangu, una kipi cha maana unachomiliki?
Cha maana una maana gani yani?
We kipi hujaelewa hapo? Au ulijua ukifika unapewa tu mke bure bila hata kuulizwa kipi ulichonacho cha maana?
Weni unamaanisha nachomiliki? Sasa mi mzee nimepanga chumba kimoja Mbagala, nafanya kazi ya kushona viatu. Mimi na mwanao tumejuana huu mwaka wa 3 sasa, na ndo tumekubaliana nije nitoe posa nimuoe. Kwa hiyo nakusikiza wewe baba mkwe.
Kabisa, unaniita na baba mkwe. Umepanga chumba kimoja kama njiwa, umchukue na mwanangu mbanane umo umo. Yaani kitu kikubwa achomiliki ni sindano ya kutobolea viatu. Mimi nataka mwanangu aolewe na mtu mwenye gari, anaendesha maisha yake kwa kutumia makalio, sio wewe kula mpaka ujitoboe. Na huna hata aibu, unatembea na mtoto wangu huu mwaka wa 3. Leo ndo umeamua kuja kujitambulisha. Ushamtoboa toboa, ushamtoboa toboa mwanangu mpaka kizazi kimefubaa. Ndo nakuja sasa baba mkwe, nataka kutoa posa, umpeleke wapi akateseke?
Lakini mzee, unavyofanya hivyo sio vizuri. Binti yako ni mtu mzima yule, anatakiwa kuolewa.
Mtu mzima na kope za chuma ndiyo atakiwa kuolewa, hiyo sila sio kuolewa na wewe bundi bamedi. Duniani haupo hela wanakutafuta wakuue. Umekuja kabisa na hiyo miguu yako mirefu kama bomba za pazia, eti nakuja kutoa posa, katafute nyumba ya kuoa.
Sasa mzee, shida ni kwamba mwanao ana mimba yangu.
Wewe ndo nalijua hilo. Mwanangu hajasoma, sitaki mjukuu wa papatu papatu. Baba amshona viatu, mama akili ndo hivyo hana, alifeli mpaka Kiswahili. Mtoto atasikia nini? Atasikia lugha gani wazazi wake walifeli mpaka Kiswahili? Ndo mje mniletee mazimu nyumbani kwangu. Sitaki mwanangu aolewe na mshona viatu.
Sasa mzee hapo kwa hiyo inakuwaje?
Kwa hiyo mlio wa kuku, katafutwa kuendana naye. Aliyekwambia mwanangu ana kizazi cha majaribio ni nani? Katafutwa kuendana naye. Mwanangu mpumzishe. We mtu huli mpaka ujitoboe, we ni mwanaume au gaidi?